Wameanza kupitia kampuni ya mwani, wameanza na suala la kujenga kiwanda hiki ambacho matarajio yetu kikikamilika kama ilivyosemwa hapo awali, tutanunua tani zaidi ya 30 ambayo tutachakata na kuuza bidhaa badala ya kuuza mwani wenyewe. Tukiuza bidhaa nje, maana yake kwanza thamani ya mwani tumeipandisha, lakini jingine tutanufaika na bidhaa za mwani ambazo zinatumika kwa matumizi mbalimbali. Kwa hivyo bei ambayo leo tunapata mara baada ya kiwanda hiki kuanza kazi itakuwa ni kubwa kuliko ilivyo hivi sasa. Tuendelee kuwaomba katika utekelezaji wa azma ya Mheshimiwa Rais na ahadi zake kwenu, tuendelee kuwa wavumilivu. Karibu ile neema aliyosema yajayo neema tupu, basi tutaanza kuiona katika kipindi kifupi kinachokuja.
Kwa ni wasi na wale wengine. Kwa Pemba kutakuwa na boti 365 boti za mwani ambazo zina mashine na vitu vyake vyote, kutakuwa na boti 365. Kwa 365 mpaka sasa tumetoa boti 42 kwa mkoa wa Kaskazini na boti 12 kwa mkoa wa Kusini. Maanake hapo kuna gepu kubwa la boti zinahitajika zije kwenu. Kwa ni juu yenu sisi nyinyi wananchi sasa kujitokeza ili kuhakikisha hii fursa iliyopo haibaki bure na mnatumia ipasavyo.
Tunatarajia ghala hili liweze kuhifadhi mwani tani 30,000 ambazo hizi itaweza kuchakatwa katika kiwanda chetu hichi pale ambapo utakamilika ujenzi huu. Gharama za ujenzi huu ambao tunaona maeneo haya matatu na gharimu bilioni 8 fedha za Tanzania, na fedha hizi, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni miongoni mwa fedha ambazo zimechangiwa na taasisi zetu za serikali.